Utulivu na amani vilivyopo Zanzibar pamoja na kufanikiwa mapambano dhidi ya virusi vya korona vifanya mamia ya watalii kuendelea kuwasili kutoka nchi mbalimbali. Mwanahabari wetu Faruk Karim ana taarifa zaidi.
ITV imeshuhudia mashirika ya kimataifa ya ndege yakiwemo ya kawaida na yale maalum yakiwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar kwa mfululizo moja baada moja na kuteremsha watalii zaidi ya 1000 kwa siku, ambapo afisa uhusiano wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar Mulhat Yusuf Said amesema hali hiyo inatokana na hali nzuri iliyopo nchini.
Uwanja huu uko bize, abiria umeendelea kuingia na kutoka, na mashirika yale ambayo tumeendelea kuyapokea bado yanaendelea na safari zake. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukiangalia robo tatu ya mwaka jana, mwaka 2020, tumeweza kupokea mashirika ambayo yanaleta watalii peke yake zaidi ya mashirika 5.
Afisa huyo mamlaka ya viwanja vya ndege amekiri kwa watalii wamekuwa wengi na uwanja huo kuna kazi ya ziada, huku mmoja mtalii kutoka Urusi amesema Zanzibar inasifika nje kwani eneo muhimu la kitalii.
Inatuhamasisha kwanza tuendelee kufanya kazi kwa bidii, na sisi mara nyingi tunapopokea changamoto mbalimbali huwa tunaendelea kuzifanyia kazi, kwa sababu kama tungeridhika au tungevunjwa moyo na changamoto zinazojitokeza, maana yake hata tungelegalega katika utoaji wa huduma.
Here? It's not problem because it's easy for people from Moscow. It's
Kuna taarifa tunazopewa kwamba kisiwa cha Zanzibar ni kizuri na kinafurahisha na kiko katika hali ya utulivu na amani, hivyo tumeamua kuja wenyewe kuangalia. Dalili zinaonyesha kwamba kauli hiyo ni baadhi ya mashirika hayo yanayoleta watalii ni pamoja na shirika la ndege la Qatar, KLM na mashirika mengine maalum kutoka nchi za Ukraine, Urusi, Hispania na Afrika Kusini. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, IT.